Mnawapigia madiwani wa chama gani kura zenu? Sawa. Kwa hivyo kuna sehemu kadhaa ambazo tumepanga kuzishughulikia kama Mheshimiwa Adadi, nikimpa shukurani za pekee alivyosema hapa awali. Najua matatizo mengi ya Muheza kama sio yote. Najua kuna shida kubwa ya maji, lakini najua serikali imeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 6.1 kushughulikia matatizo haya. Najua kuna matatizo ya mfumo wa usambazaji, hilo ndio naenda kuanza nalo. Wamama nitawatua ndoo, msiwe na wasiwasi. Sehemu hiyo hiyo ya miundombinu, najua kuna shida kubwa ya barabara, hasa ya Amani. Watu wote ambao wamewahi kunisikiliza nikielezea matatizo ya Muheza na jinsi yanavyonisumbua na jinsi ninavyotaka kuyatatua, wanajua kero ya Amani inavyonisumbua. Hii barabara ya Amani safari hii swala lake limekwisha. Najua ujenzi umeshaanza, najua pia serikali imetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kujenga kilomita nyingine 34. Hizi ikibidi kwenda kulala nyumbani kwa waziri wa ujenzi na katibu mkuu wake nitakwenda, lakini barabara itajengwa. Mimi ni kitabu kipya kwa sababu kila zama ina kitabu chake. Mimi ni kitabu chenye mawazo na namna tofauti ya kushughulikia matatizo yetu, na naamini zitafanikiwa tukifanya kazi hii kwa pamoja. Nianze kwa kuwaomba kura, nisije nikaongea nikabebwa na maongezi sana, nisiombe kura huko mwisho. Niombe kura kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Niombe kura kwa ajili yangu mwenyewe Mwana FA Hamisi Mwinjuma kama itavyoandikwa kwenye karatasi ya kura. Niombe mnisaidie wanamuheza, mnipe madiwani wote 37. Mwaka 2015 tulipoteza kata mbili, sitaki kusikia iko kitu, na nitapata aibu na fadhaa kubwa kama tutapoteza kata hata moja. Kwa hiyo Bwembwera tutahakikisha tuna shule ya elimu ya juu, Amani hali kadhalika, Ngomeni vile vile, angalau moja kila tarafa, na ikiwa ndani ya uwezo wetu tutajenga zaidi. Hili nitaenda kuisimamia serikali, nitaenda kuomba, nitaenda kuwapigia magoti, lakini ukweli ni kwamba mimi nakuwa chawa namba moja wa Muheza na matatizo yetu yatatatuka. Ndugu zangu, napenda kuirudia kauli hii, Muheza inarudi kwenye ramani. Ilani inaonyesha kwamba kunapaswa kuwa na hospitali moja, kituo kimoja cha afya kwenye kila kata. Hili liko ndani ya uwezo wa serikali najua, kwa sababu limekiahidi na ipo kwenye ilani yake. Linataka tu mtu mbishi wa kulikomalia na kuhakikisha linatekelezwa. Niwaahidi kwamba serikali sio serikali actually, Chama cha Mapinduzi kilinichagua kikijua kwamba kinachagua mtu mbishi ambaye anaenda kuisimamia serikali na kuhakikisha hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo kituo kimoja cha afya kwenye kila kata, dadangu Umi akirudi kwenye hiyo wizara, na naamini atarudi kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka Wamasai wamesahau jina lake, wanamuita dada wa corona, kitatokea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, vituo vya afya vitasogea kwenye kila kata kuhakikisha matibabu kwa kila mwananchi wa Muheza. Nataka wasalimie.
CCM oye! Haitoshi, CCM oye! Kina mama oye! Vijana oye! Vijana mnapitwa na kina mama. Vijana oye! Tena vijana oye!
Kukaa karibu na mahakama ni kujua sheria. Huyu mama amekuwa MC tayari.
Bunge njoo bwana. Jamani, napiga freestyle kwanza na Soudy Brown, alafu kuna mdogo wangu hapa anamtambulisha kwenu, huyu ni mwana FA wa mwaka 2025 shao.
Twende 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 twende. Twende. Mimi refa, mimi refa, mimi refa. Ngoja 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 ngoja. Zingatieni masharti, sawa? Kupiga mwisho huku. Sawa, sitaki chini. Game start. Usirudi, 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 usirudi. Nenda nenda, piga piga Sudi, unamaliza. Basi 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 basi. Basi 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 basi. Ndio freestyle eh?
Leo bwana.
Nimeshinda. Bwana bingwa huyu hapa, huyu hapa.
Ngoja ngoja ngoja. Bwana wewe, hapa kuna Soudy Brown na hapa kuna Mwijaku, au sio?
Bwana muweza mikono juu kama tunafanya kampeni safi, mikono juu nataka. Kama tunafanya kampeni safi na za kistaarabu, mikono juu. DJ, nataka tushukuru kwa kampeni safi. Ndio. Twende, twende. Twende. Twende, mikono juu. Mikono juu. Kampeni safi, kampeni safi. Huko nyuma mikono juu. Kampeni safi, twende, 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 twende.
Wakati nataka kuanza mziki nilikuwa nataka kufanya kolabo. Kama wengi wanavyojua wasanii wachanga tunatafutaga kolabo, si ndio? Nikawatafuta wasanii kama watatu wanne wakubwa, na mmoja ni Rest in Peace ametangulia mbele za haki, lakini wote hao walitaka niwalipe. Wengine walifikia hadi hatua ya dola 1000, wengine dola 500. Imagine kipindi hicho miaka 10 nyuma nilikuwa sina hata 100, na mimi nataka kutoka kwenye mziki, lakini pasipo kumjua Mwana FA nikapata connection yake, nikamfuata, nikamuomba kolabo. Bwana kaka, mimi nataka kufanya kolabo na wewe. Unajua Mwana FA alijibu nini? Mwana FA aliniambia kwamba sikiliza mdogo wangu, najua haujulikani katika game, kwenye industry, lakini kitu pekee ambacho kitakufanya ufanye kolabo na mimi, wimbo wako ukiwa mkali.
Waite, waite, waje wamone gwiji wajigambe.